Jaraimu Mansiya, uhalifu uliosahaulika. Tarehe 10 siku ya Ijumaa au Jumamosi mwezi wa Muharram mwaka 61 Hijiria, mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abu Abdullah Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma aliuawa katika ardhi ya Karbala huko nchini Iraq na Mashia wa mji wa Kufa wakishirikiana na gavana wa mji huo Ubaidullah bin Ziyad pamoja na wasaidizi wake. Wahusika wakuu wa mauaji haya ya kinyama wanajitahidi sana kila kukicha kutoa juhudi ya hali na mali kuhakikisha kosa lao hilo linasahaulika katika jamii, huku wakijitahidi kuionyesha dunia kwamba wao si wahusika kabisa katika umwagaji wa damu ya mtukufu huyo. Utawaona kila mwaka unapoingia mwezi wa Muharram kuanzia tarehe 1 hadi 10 wakiomboleza msiba wa mtukufu Hussein kwa kuvaa nguo nyeusi, huku wakitembea barabarani kwa kujipiga vifuani wakilia, na wengine wamefikia mpaka hatua ya kujikata baadhi ya sehemu katika miili yao. Yote haya kwa madai ya kumbukumbu ya damu ya Hussein. Lakini jambo muhimu la kujiuliza ni nani hasa aliyepanga njama za kumwaga damu hii tukufu? Nani anayestahiki kubebeshwa mzigo wa dhambi hii? Na kuomba soma kipeperushi hiki kwa utulivu ili kupata majibu ya maswali haya. Historia yake kwa ufupi. Anaitwa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Kunia yake ni Abu Abdullah. Baba yake ni Ali na mama yake ni Fatima, Allah awaridhie. Babu yake upande wa baba ni Abu Talib na kwa upande wa mama yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtoto mtukufu na wazazi watukufu. Bora ya mtoto ni Hussein na bora ya wazazi ni wazazi wake. Alizaliwa Madina Shaban 5 mwaka 60 Hijiria. Baina ya kuzaliwa Hassan na kupatikana mimba ya Hussein ni muda wa hedhi moja. Wote wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kifo chake kwa ufupi. Mwaka wa 60 Hijiria alifariki khalifa wa Waislam na kiongozi wa waumini Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Ukhalifa ukachukuliwa na mtoto wake Yazid bin Muawiya. Tukio la Yazid kuwa ni mtawala wa Waislam halikuungwa mkono na baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Abdullah bin Zubair, Muhammad bin Abi Bakr na Hussein bin Ali. Wakiwa katika mji wa Madina ziliwafikia taarifa za kifo cha Muawiya na kwamba ukhalifa umechukuliwa na mtoto wake Yazid. Walitakiwa wote watoe bai'a, kiapo cha utiifu kwa Yazid kupitia gavana wa Madina Walid bin Uqba. Lakini kwa kuwa wao hawakukubali ukhalifa wa Yazid, walikataa kutoa bai'a na wakaamua kuondoka Madina kuelekea Makka. Hussein bin Ali akiwa katika mji wa Makka, habari zake ziliwafikia Mashia wa mji wa Kufa kwamba yeye amekataa kutoa bai'a kwa Yazid na amehamia Makka. Mashia wa mji wa Kufa walikutana katika nyumba ya Suleiman bin Surad, wakaafikiana juu ya kumwandikia barua Hussein pamoja na kumtumia wajumbe maalum ili aje kushirikiana nao kwa ajili ya kuupindua utawala wa Banu Umayya. Wakaandika takriban barua 6,000 kwenda kwa Hussein, sambamba na kutuma wajumbe wakihimiza akubali ombi lao, na wao wako tayari kushirikiana naye katika kufanikisha mapinduzi hayo na hawatorudi nyuma katika jambo hilo. Wajumbe hao wa Kishia kutoka mji wa Kufa wakiwa na barua zao walifanikiwa kumshawishi Hussein hadi kukubali ombi lao. Mnamo tarehe 8 Dhulhijja 60 Hijiria, Hussein alianza safari yake kutoka Maka kuelekea mji wa Kufa. Taarifa za Hussein kukubali ombi la Mashia wa mji wa Kufa na kuanza safari yake kwenda katika mji huo ziliwafikia baadhi ya masahaba na baadhi ya ndugu zake. Wala hakuna hata mmoja kati ya wao aliyemuunga mkono Hussein katika rai yake hiyo. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, gavana wa mji wa Maka kwa wakati huo, na wengine katika masahaba na wasiokuwa masahaba walitoa juhudi kubwa sana ya kumzuia Hussein asiende katika mji wa Kufa wala asikubali maombi yao hayo. Lakini Hussein hakukubali nasaha hizo na aliona bora kufanyia kazi rai yake ambayo aliiona kuwa ndiyo sahihi kwake. Hivyo aliondoka Makka na kuelekea mji wa Kufa.
Maswahaba na wasiokuwa maswahaba walimtabiria kifo na wakamwambia, hawa waliokuandikia barua na kukuletea wajumbe mbalimbali ili uende kwao, ndio hao hao watakaokugeuka na kukuua kama walivyofanya kwa baba yako na kaka yako. Kweli kabisa, jambo likawa kama walivyotabiri. Hussein aliuawa na Mashia wa mji wa Kufa ambao ndio walimuita, wakiungana na jeshi la Ubaidullah bin Ziyad likiongozwa na Umar bin Saad bin Abi Waqqas. Historia ya Mashia wa mji wa Kufa imejaa khiana, uongo, wizi, uporaji, udanganyifu, kuvunja ahadi, uoga katika vita, kuacha kuwanusuru viongozi wao, na ni wepesi mno kumgeuka mtu kwa maslahi duni ya kidunia. Pamoja na tabia hizi, matukio waliomfanyia Imam Ali na Imam Hasan radhiallahu anhuma ni miongoni mwa vitu vilivyowasukuma masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumzuia Hussein asikubali kwenda kwao, huku wakimwambia, ikiwa hawa waliweza kumfanyia vitimbi baba yako na kupanga njama za kutaka kumuua kaka yako hali ya kuwa ni viongozi wao, vipi basi washindwe kukugeuka wewe na kukuua hali ya kuwa si kiongozi wao wala haupo katika madaraka? Kifo chake kinasikitisha sana, kinauma sana na kinahuzunisha. Moyo unaumia na macho yanatoka machozi, na kamwe hakitasahaulika akilini mwa watu. Tarehe 10 Muharram 60 Hijiria, wale wale waliomwandikia barua Hussein na kumtumia wajumbe wakampa ahadi na kula kiapo cha utiifu, ndio hao hao waliungana na Ubaidullah bin Ziyad ambaye ni gavana wa Yazid bin Muawiya katika mji wa Kufa, wakamuua mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumchinja kama kuku na mwili wake kuukanyaga kanyaga. Wakamuibia vitu vyake, wakawaua watoto wake pamoja na ndugu na jamaa zake. Wakafanya mambo mengi ya kinyama ambayo Waislamu hawawezi kusahau. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Dua ya Hussein dhidi ya watu wa mji wa Kufa.
Katika kuthibitisha kuwa waliomwaga damu ya Hussein bin Ali ndio wale wale waliomuita, ni dua hii aliyoiomba baada ya mapigano makali. Aliinua mikono yake juu huku akisema,
Allahumma immatta'tahum ila hin fafarriqhum firaqa waj'alhum tara'iqa qidada wala turdi alwulata minhum abada fa innahum da'awna liyansuruna thumma da'aw alayna fayaqtuluna.
Ewe Allah, ikiwa utawapa uhai mpaka muda uliopangwa, basi wafarakishe katika makundi mengi na uwafanye katika njia nyingi, na daima usiwape mtawala yeyote watakayemridhia, kwa sababu wao wametuita ili watunusuru, kisha wakatufanyia uadui na kutuua.
Tazama dua hii katika kitabu cha Kishia Al-Irshad cha Sheikh wao Al-Mufid, juzuu ya pili ukurasa wa 110 hadi 111. Ali bin Hussein naye anatoa ushahidi kama wa baba yake.
Katika kuthibitisha kuhusika kwa watu wa mji wa Kufa juu ya kumwaga damu ya Hussein ni maneno ya Ali bin Hussein Zainul Abidin. Baada ya yeye kuingia katika mji wa Kufa, walimjilia yeye mashia wanaume na mashia wanawake, huku wakilia na kujuta kwa kosa walilolifanya. Alivyoona hali hiyo alishangaa sana, kisha akasema,
inna haulai yabkuna alaina faman qatalana ghayruhum,
hakika hawa mashia wa mji wa Kufa wanatulilia sisi, kwani ni nani aliyetuua tofauti na wao?
Tazama maneno haya katika kitabu cha Kishia Al-Ihtijaj cha At-Tabarsi, juzuu ya pili ukurasa wa 25.
Kisha aliwatolea hutuba nzito, akawalaumu na kuwasema sana vibaya kwa kumwita Hussein. Kisha wakamgeuka na kuungana na gavana wa Yazid, wakamuua bila ya haki. Miongoni mwa maneno aliyoyasema ni haya:
Ayuha nnas nashadtukum billah hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu Wa a'taytumuhu min anfusikum al-ahda wal-mithaqa wal-bay'ah thumma qataltumuhu wa khadhaltumuhu fatabban lakum ma qaddamtum li anfusikum wa su'in li ra'yikum. Biayati aynin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi yaqulu lakum qataltum itrati wantahaktum hurmati falastum min ummati.
Enyi watu, tunawaapiza kwa Allah. Je, mnajua kwamba nyinyi ndiyo mlimwandikia barua baba yangu, mkamhadaa na kumpa ahadi kutoka ndani ya nafsi zenu, mkaweka makubaliano, kisha mkatoa baia, halafu mkamnyima nusra na kumuua? Basi kuangamia ni kwenu kwa kile mlichokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu na ubaya wa rai zenu. Ni kwa jicho lipi mtamtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam pale atakapowaambia, mmeua kizazi changu, mmevunja heshima yangu, nyinyi si katika umma wangu?
Tazama khutba hiyo katika kitabu cha Kishia Al-Ihtijaj cha At-Tabarsi juzuu ya pili ukurasa wa 28.
Huu ni ushuhuda wa wazi kutoka kwa Hussein na mwanaye Ali bin Hussein kuwa waliomuua ni wale wale waliomwandikia barua na kumtumia wajumbe, nao si wengine bali ni Mashia wa mji wa Kufa, ambao wao wakijiita kuwa ni wafuasi wa Ali, Hasan na Hussein na Ahlul Baiti kwa ujumla. Vyovyote iwavyo, Mashia wa mji wa Kufa ndio watu wa mwanzo wa kubeba mzigo huu mkubwa wa dhambi, kwa sababu wao ndio waliomuita Hussein, wakamwandikia barua, kumtumia wajumbe, wakamshawishi mpaka akakubali ombi lao na kufunga safari ya kuelekea katika mji wao. Kisha wakamgeuka na kumuua mauaji ya kinyama katika sehemu ya Karbala. Baada ya tukio hili, Mashia wale wa mwanzo walijutia sana kosa hili, wakatoa juhudi kubwa sana katika kuhakikisha dhambi hii inaondoka kwao na kuwatupia Banu Umayya. Haikuishia hapo, waliendelea kufanya maombolezo kila mwaka, huku wakijaribu kufanya kila aina ya hila ili ulimwengu ukubali kuwa wao hawahusiki. Hakika ni kwamba Mashia wa mji wa Kufa ndio waliomwaga damu hii ya mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakishirikiana na Ubaidullah bin Ziyad, gavana wa Yazid katika mji wa Kufa.
Hitimisho.
Ndugu msomaji, ningependa ufahamu kwamba haya maombolezo yanayofanywa na Mashia unapoingia mwezi wa Muharram kila mwaka kwa ajili ya kumbukumbu ya kifo cha Hussein, babu zao Mashia wa mji wa Kufa ndio waliomwaga damu ya Hussein. Na haya tunayoyaona ni miongoni mwa zile juhudi zao katika kuuficha uhalisia wa watu waliomuua na kutaka kuionyesha jamii kuwa wao hawahusiki na dhambi hii, lakini ukweli ni kwamba wao ndio watuhumiwa namba moja kama ulivyoona. Imeandikwa na Abu Anas Ismail bin Musa bin Kiza, Markaz bin Taimia, Pongwe, Tanga, Tanzania. Imesomwa na Rajab Abdallah Al-Mukhtabir katika studio za rifqtz.